Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, sisi tuko hapa kwa niaba ya Noor Jeizan. Ushawahi kumsikia Noor Jeizan?
Namwona kwa TikTok, kwa mitandao kuhusu hii mume wake aliofariki, hiyo loan aliopewa ya jua hewa yani.
Naam. Ndio. It's a verbal loan.
Na ni kitu sisi ya verbal loan, na sisi hatujasikia kitu kama hiyo.
Kweli.
Pia mimi I have taken loans, lakini sijawahi sikia kama kuna verbal loan.
Ndio.
Na ni kitu ni mtu amfariki, so evidence haionekani for all these years.
Kweli.
Sasa sielewi kwa nini maskini wavutwa all these years kufanywa hivi, yani it's very, yani yeah, it's very sad, na ni kitu ambacho it's even ya nini yeye mwenyewe already wamuomboleza mume wake, alafu on top of that apawa na mambo haya juu yake, yeah, na mayatima watoto, so
Kweli. Very sad. Naam. Yes. Kama vile tunavyojua, kwa maoni yako, yani watuambia tufanye nini, yani huyu mwanamke ili apate haki yake and all, sisi yani kama like public awareness.
Public awareness, yani ni watu watoke wa support na pia haki itendeke, yani haki lazima itendeke kwa sababu hiyo kitu hakuna.
Ndio.
Kwa hivyo sielewi kwa nini avutwe all this time, na ni haki yake mwenyewe anayo kwamba hakupata hiyo loan, ni haki apewe, lazima apewe, yani haki yake iishe hii kesi yake.
Naam. Kweli. Kweli. Inshallah. Na uko na Instagram na TikTok?
Yeah. Niko na Instagram Amna Classic na niko na TikTok pia Amna Classic, and we are there to help her. We are there to support her also.
Okay. Waweza kutufollow kwa page yetu Noor vs DTB, Instagram na TikTok, follow, comment.
Yes. Yes.
Comment yako muhimu sana.
Yes, sure.
Sawa.
Sawa, sawa. We will spread the word na Mungu atamwondolea kesi yake kwa salama inshallah.
Shukran sana. Amin, inshallah.
The soon, yeah?
Okay, shukran.
Inshallah salama, yeah?
Okay, sawa, thanks.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jina lako unaitwa nani ndugu yangu?
Jina langu naitwa Hamis Salim.
Hamisi Salim. Mashallah. Sasa Hamisi Salim, kuna hii kesi ya dada yetu Nuru Jeizan pamoja na hii ni dhidi ya DTB Bank. Sawa. Leo naona hii ndio kesi ambayo iliyoko katika nchi yetu, kila mmoja anahuzunika. Ungetaka maoni yako kuhusu hii kesi ya Noor Jeizan, kuambia serikali pamoja na mahakama, maoni yako ungeweza kuambia nini?
Maoni yangu naomba serikali iweze kumpatia pesa yake yake mama.
Ehe.
Tumsaidie, tumpatie haki yake.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sio vizuri. Tumpatie haki yake.
Na kweli uliwahi kusikia katika dunia kuna loan ambayo ni ya mdomo katika benki kubwa ya dunia?
Sijawahi kusikia. Loni kuna maandishana, kuandikishana si ya mdomo.
Ndio. Na kilio chako kwa hawa watoto mayatima, ungetaka kuambia serikali pamoja na mashirika ya kupigania haki za watoto, ungetaka kuambia nini?
Ningetaka kuambia wasaidie yatima kwa sababu yatima wanataka kusaidiwa. Kwa sababu tuwasaidie, tuwapatie haki yake.
Ndio. Asante sana ndugu yangu hapa Hamisi, shukran.
Salim.
Na Mungu akubariki bro.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.